Mahakama ya huko Nairobi nchini Kenya leo hii imemwamuru msanii aitwaye Miss P ambaye alikuwa amesainishwa na lebo ya Saldido, lebo inayomilikiwa na Willy Paul, kuifuta YouTube interview ambayo alifanyiwa na mtangazaji ambaye ana channel yake ya YouTube anaitwa Presenter Ali, ambayo ni interview iliyokuwa viral sana. Hii ni interview ambayo iliwekwa katika YouTube August 31 mwaka huu 2021, na ilikuwa na title isemayo "Willy Paul forced me to have sex with him, Miss P opens up on why she left Saldido", kwamba Willy Paul alinilazimisha nifanye naye mapenzi, Miss P afunguka kwa nini aliondoka Saldido. Sasa hii ni interview ambayo Miss P alifunguka mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo Miss P alilazimishwa na Willy Paul kufanya naye mapenzi. Sasa nitakueleza alichokizungumza, lakini kwanza tuangalie hii hapa ni amri iliyotolewa na mahakama na hakimu anaitwa HM Nyaga, ni Chief Magistrate. Hakimu huyu ameonya kwamba hiyo interview iondolewe katika akaunti hiyo ama katika channel hiyo ya YouTube kwa sababu Willy Paul alimshtaki Miss P kwa kumchafua jina lake na kumtupia kashfa ambayo ni ya uongo kwa mujibu wake. Kutokana na mashtaka hayo, civil suit hiyo, hukumu hiyo imetolewa, na kinachotakiwa sasa Miss P aifute, sasa aongee na Ali ili hiyo interview iondolewe. Na amepost hii hapa Willy Paul katika akaunti yake ya Instagram, hii page yake ya mwisho ambayo inatoa hiyo amri, ambapo Willy Paul ameandika, sina mengi, wacha Mungu atende tukisonga. Kwa hiyo sasa, kwa wale ambao hawafahamu hii story, don't worry, nitakueleza ilikuwaje na huyu Miss P ni nani. So Miss P na Willy Paul walikuwa tight sana, na Miss P alikuwa amesainishwa katika lebo ya Willy Paul ambayo inaitwa Saldido, na amefanya kazi tatu kubwa kabisa ikiwemo Laya ambayo mpaka sasa hivi ina zaidi ya views milioni 8 YouTube, bonge moja la ngoma. Wakaja wakafanya ngoma nyingine inaitwa Fall in Love, alafu latest inaitwa Mashallah, ambazo hizi ngoma zote ni kali sana. Na huyu Miss P ni mwimbaji mzuri sana na ni msichana mzuri. Wamefanya hiyo kazi, hizi kazi tatu zimefanya vizuri sana. Lakini kilichotokea sasa katika hiyo interview na presenter Ali, amefunguka kwamba katika ile process ya kurekodi muziki studio na vitu kama hivyo walikuwa tight kiasi hicho. Siku moja alimkaribisha nyumbani, yani Willy Paul alimkaribisha nyumbani Miss P. Kufika pale nyumbani kwa Willy Paul akakuta nyumba nzuri na kukaa, akamkuta msichana pale mrembo ambaye ni girlfriend wa Willy Paul. Kwa hiyo akawa anamsifia, wow, una nyumba nzuri, una msichana mrembo hapa na vitu kama hivyo. Michakato ikaendelea kurekodi hizi nyimbo, wakawa wanarekodi nyimbo kadhaa. Sasa kuna wakati studio jamaa Willy Paul akamtongoza huyu mrembo Miss P. Miss P akawa anasema, lakini wewe una mpenzi wako kule nyumbani, mbona tena unaanza kutaka kumsaliti wakati wewe unaye mtu wako? Willy Paul akawa anasema kwamba unajua tumekosana naye na vitu kama hivyo, hatuko pamoja tena. Wajua tena mwanaume anapokuwa mtongoza mwanamke. Kwa hiyo Miss P akashikilia msimamo wake, lakini kuna siku wamefanya session imeenda muda mrefu sana. Miss P akasema basi nipeleke nyumbani, sababu hiyo ndio njia pekee ya mimi kufika nyumbani. Willy Paul akasema sawa kweli, akachukua kwenye gari kwenda sehemu, akafika Willy Paul akapaki gari, akasema mimi nimechoka, inabidi tu tuende nyumbani. So kweli Miss P na Willy Paul wakaenda nyumbani. Miss P akalala nyumbani kwa Willy Paul siku hiyo. Hakukuwa na tatizo lolote kwa sababu yule msichana aliyemkuta siku hiyo, ile mara ya kwanza amemkuta ambaye ni girlfriend wa Willy Paul alikuwepo. Kwa hiyo hakufanya jambo lolote, ama Willy Paul hakufanya jambo lolote. Siku ya pili hivyo hivyo akasema hawezi tena kwa sababu amechoka, kwa hiyo kalale nyumbani. Basi siku hiyo ya pili kufika nyumbani hakumkuta huyo msichana, na Miss P akacheza machale, akajua tu hapa Willy Paul katengeneza mazingira ili leo mambo yafanyike. Basi kweli Willy Paul kwa mujibu wa Miss P akamlazimisha, wakafanya tendo, na walifanya pasipo kutumia kinga yoyote. Ni kitu ambacho pale pale akampigia simu mama yake akamwambia afanyeje ili pengine asipate ujauzito. Akapewa ideas mbili tatu, anasema kama asingefanya hivyo labda pengine leo angekuwa mjamzito hata wa miezi 9 ama angekuwa ashajifungua mtoto Willy Paul, kwa sababu hawakufanya kutumia kinga. Na Willy Paul kwa mujibu wa Miss P alikataa kutumia kinga. Sasa amesema waliendelea, akasema wakufanya mara moja, not once not twice, mara kadhaa. Willy Paul akawa wanashiriki hilo tendo. Ikafika stage ule dada akaenda kumwambia mama yake, na mama yake akamuita Willy Paul akamuuliza mawili matatu.
Mama yake akashangaa amebadilika, yani akawa upande wa Willy Paul, yani akaona hakuna noma. Akashangaa ni kitu gani ambacho kimemfanya mama yake alainishwe kiasi hicho mpaka asione kama kuna tatizo binti yake kutembea na Willy Paul. Kwa hiyo wakaenda hivyo, lakini akasema ikapita muda wakastop, miezi kama minne ikapita mfululizo. Unaona, miezi kama minne ikapita mfululizo, wakaacha kabisa kufanya hivyo. Lakini baada ya hiyo miezi Miss P akasema, na Willy Paul akawa anamuona kama kweli anamtaka kuwa mpenzi wake kabisa, kwa sababu yes, amemuona kama ni mtu ambaye anaweza akamfaa. Kwa hiyo Miss P anasema alichokipata sasa, akaanza kupata feeling kweli, akaanza kumpenda Willy Paul. Lakini kilichomkera zaidi ni kwamba Willy Paul ni mtu wa ajabu. Ni mtu ambaye anasema ni narcissist au na psychopath. Yani ni mtu ambaye anajisifia sana, ambaye yeye ni mtu anayejiona zaidi kwamba yeye ndo anafanya vitu vya maana, na akawa na wivu kiasi ambacho hataki hata awe na namba na watu wengine. Yani ikafika stage ambapo Miss P hana connection na mtu yoyote katika industry anayemfahamu ni Willy Paul peke yake. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kilimkera na akaamua kuachana naye, yakaishia hivyo. Sasa yalienda hivi, yakaja masuala ya lebo, kazi zimefanyika lakini akawa halipwi chochote na akaona ni kazi bure. Kwa hiyo akatafuta lawyers kupata haki yake. Lawyer huyo akawa amemwambia Willy Paul atume kile ambacho akielezea kinaitwa ni audit report, ya kwamba gharama zote ambazo ameziwekeza kwa Miss P, ili kama kuna compensation ifanyike, kama kumlipa wamlipe kutokana na kile ambacho kimetengenezwa kama faida. Hakuweza kutuma hicho, zaidi yake tu alituma expenditure report, yani matumizi tu ya kawaida ambayo haya make sense. Kwa hiyo investment yoyote ambayo ilifanyika haikuwa na maana yoyote kama vile kumnunulia gari, nyumba ya kuishi na vitu kama hivyo, na hakuwa analipwa chochote. Kwa hiyo mkataba huo ndio kaishia hapo na akawa amejiondoa Saldido. Kwa hiyo pakatokea hiyo bad vibe, bad blood. Na ndio maana sasa hiyo tarehe 31 akawa amekaa hapa katika hiyo interview na presenter Ali, akafunguka yote haya ambayo yamemchafua Willy Paul. Willy Paul ambaye akaamua kwenda kushtaki mahakamani kufungua kesi hii kwamba amechafuliwa jina lake, defamation. Na ndio hivyo sasa hukumu imetolewa leo tarehe 12 ikimtaka Miss P aifute hiyo video kutoka katika channel ya presenter Ali yenye hiyo title, na hakuna namna, interview inabidi ifutwe kwa sababu mahakama imesema hivyo. Kwa hiyo case closed. Hii sio mara ya kwanza kwa Willy Paul kushtumiwa kitu kama hiki. Juzi hapa nilikuwekea story ya mtangazaji anaitwa Atieno, anatangaza NRG Radio, naye alikuwa ni msanii hivyo na hivyo, anataka kufanya kazi na Willy Paul. Akasema jinsi ambavyo Willy Paul alimwassault, alimshambulia kingono, kutaka kumshika hapa na vitu kama hivyo. So hii hapa ni story kutoka maktaba ambayo niliiweka Oktoba 2 mwaka huu 2021. Skendo nyingine ya masuala ya kingono ambayo imemhusisha Willy Paul. Nataka uniambie katika sehemu ya comment una mtazamo gani? Kwa nini unadhani Willy Paul amekuwa akikabiliwa na shutuma hizi mara kwa mara? Mwimbaji wa nchini Kenya Willy Paul yupo katika kuti kavu kwa sababu ametupiwa shutuma nzito sana na mtangazaji wa kituo cha radio cha NRG cha jijini Nairobi nchini Kenya, anaitwa Atieno au Nyarudhudha. Mtangazaji huyu alikuwa anahojiwa katika mahojiano na media inaitwa SPM Buzz, kipindi kinaitwa Kunaendaje Show. Katika mazungumzo hayo akasimulia tukio ambalo lilitokea miaka kadhaa iliyopita, alikuwa bado anahangaika kutafuta maisha, kwamba alimnyanyasa kingono. Kupitia Nairobi Gossip vile vile wamepost hii, inaonekana ni DM ambayo Atieno amemtumia Willy Paul, na of course labda amewatumia pia Nairobi Gossip kwamba hii ni kitu ambayo nimemwandikia Willy Paul katika DM yake. Ameandika hapa kumwambia hili tukio Willy Paul, kumkumbushia ilivyokuwa. Habari za jioni. Jina langu ni Atieno na nimekublock mara kadhaa sababu ya kile ulichokifanya kwangu. Lakini kuna mahojiano nimefanya na jina lako lilitajwa, damu yangu ilichemka. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Ulijaribu kunishambulia kingono kwenye studio yako ya Sosian Estate. Ulinishika makalio yangu bila kukupa ridhaa. Ulinifanya nikae kwenye mapaja yako bila kuwa na ridhaa, wakati ukinionyesha wimbo wako na yule mwanamke wa Jamaika.
Sasa hapa bila shaka anazungumzia ile kolabo yake na Alaine. Na kibaya zaidi ulichofanya, ulinilazimisha nikushike sehemu zako nyeti, lakini unajua nimeamua kuwa na amani mwenyewe kwa kuwa sikuwa na makosa. Nilikuwa msichana mdogo nisiyejua vitu, sina kazi na nilikuwa na furaha kukutana na Pozee, lakini sikujua malengo yako. Ndiyo, sikupendi na sitokupenda kamwe, lakini ulichofanya kilikuwa cha kuchukiza sana. Mungu aiokoe nafsi yako, kuwa na maisha yenye baraka. Akamalizia na kumwekea emoji ya kutabasamu. So hii ni DM ambayo Nairobi Gossip wameiweka kama ilivyo, lakini vile vile wameambatanisha hicho kipande cha video ambacho Atieno anaongea kwa hasira sana. Anasema hatosahau na amemlaani. Anasema kama hatalaaniwa yeye ama kama kuna jambo halitampata kama basi watoto wake itawapata. Inaelekea kuwa story kubwa sana hii. So far Willy Paul hajajibu shutuma hizi nzito, lakini bila shaka kwa sababu ya uzito wake pengine anaweza kuaddress. Kwa sasa Atieno ni mtangazaji maarufu sana wa NRG na amekuwa akitangaza vipindi mbalimbali, kwa mfano kipindi cha muziki wa Kiafrika amekuwa akifanya pia.